Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka unakuwa unapata taarifa zetu popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinaweza kukufikia bana. Pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, nami pia nitaweza kuyapitia kwa muda ambao tunakutana katika upande wa comment. Usiache kusubscribe Winner Media hii hapa. Bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, leo hii ilikuwa na mwendelezo kwa siku ya leo ambapo umeweza kushuhudia mtanange wa nguvu, dabi ya Kariakoo ikiweza kupigwa, dabi ya Dar es Salaam ikiweza kuwakutanisha miamba miwili, mwamba kutoka Chamazi na mwamba kutoka Jangwani. Hapa nazungumzia Azam pamoja na Yanga ambao wamecheza mchezo huu majira ya saa 2 usiku. Umeweza kushuhudia mitanange umemalizika, huku Azam akiweza kuondoka kidedea na alama 3 na kuweza kumwacha Hoi bin Taban mwananchi akijiuliza ni nini ambacho kimetokea katika siku hii ya leo. Sasa unafahamu kabisa ubora wa klabu ya Young African ulivyokuwa, wametoka kumpiga mtu 5 huko wanashinda kwa kishindo, lakini leo hii ameshindwa kufua dafu mbele ya Azam FC. Goli la kwanza liliweza kufungwa na Sila, akaweza kupiga goli la kwanza. Goli la pili likaweza kufungwa na Faisal Mtoto, yule ambaye aliweza kuondoka kwa ugari na sukari, ikiwa ndo sababu ya kuondoka klabu ya Young African na kutua pale Azam. Leo hii kwa mara ya kwanza ameweza kuifunga klabu yake ya Young African, lakini watu wengi wameweza kushangazwa na kitendo cha Faisal kuweza baada ya kuweza kufunga lile goli, walitarajia labda angeshangilia, angevua shati kama ilivyo kwa wachezaji wengine wanapoondoka kwenye timu kwa ugomvi na nini, lakini Faisal amefanya jambo la kiungwana kabisa. Wachezaji wenzio walikuwa wakishangilia, lakini yeye alizunguka uwanja mzima, aliusonta uwanja mzima, yani mashabiki akawasonta wote, alafu mwisho wa siku akakunja mikono katikati, yani kama akiomba samahani kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Ikumbukwe kwamba Faisal hakugombana na viongozi, hakugombana na wana mashabiki, bali alikorofishana na uongozi wa klabu ya Yanga, ndio maana ikamfanya akawa hivyo. Sasa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unasomaje mpaka hivi sasa ambapo tunazungumza hivi baada ya mtanange huo kuweza kumalizika? Msimamo uko kama ifuatavyo, ukianza katika nafasi ya 16 Mtibwa Sugar alama 16, nafasi ya 15 JKT Tanzania akiwa na alama 20, nafasi ya 14 Geita Gold akiwa na alama 21, nafasi ya 13 Tabora United akiwa na alama 21, nafasi ya 12 Mashujaa wakiwa na alama 21, nafasi ya 11 EFFC wakiwa na alama 23, nafasi ya 10 Dodoma Jiji FC wakiwa na alama 23, nafasi ya 9 Namungo akiwa na alama 23, nafasi ya 8 Kagera Sugar alama 24, nafasi ya 7 Singida Big Star akiwa na alama 24, nafasi ya 6 KMC Kinondoni wakiwa na alama 28, nafasi ya 5 Tanzania Prisons wakiwa na alama 25, 28 kumrazi, nafasi ya 4 Coastal Union wakiwa na alama 30. Sasa nafasi ya 3 yupo Simba Sport Club akiwa na alama zake 45 akiwa amecheza michezo 19 mpaka hivi sasa. Na Azam FC anabaki pale pale nafasi ya pili akiwa na michezo 21 akiwa na alama 47. Alafu nafasi ya kwanza Young Africa na michezo 20 akiwa na alama 52. Kwa hiyo Ukitoa hapa mpaka hivi sasa pointi ambazo zimeweza kusalia Simba kuweza kumfikia klabu ya Young African zimebaki alama 7 peke yake, huku Simba akiwa yeye na michezo takribani moja tu ambao hajaweza kucheza. Kwa hiyo akicheza zinakuwa zinabakia, kama akishinda zinabakia pointi 4 tu ambazo anaachwa na klabu ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Pia usiache kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media, nikiweza kusogezea taarifa ambayo ungependa kuweza kuifahamu, na mimi nikaweza kudondoshea hapo katika upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, usiache ku